Na majina yangu naitwa El Dickson, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma na ni mwenyekiti wa chama cha mazingira katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Uwepo wangu hapa ni kutaka kuonyesha Tanzania kwamba sasa dunia imekwisha kuharibika, imekwisha kubadilika na Tanzania imekwisha kubadilika, kwamba tunaiona elimu ya kimazingira inakuwa inawafikia watu wengi sana. Kwa maana ya hata ukiangalia population ya leo watu walikuwa ni wengi. Hii inaashiria kwamba watu wamekwisha kuyajua mazingira na wamekwisha kujua thamani yake nini sasa. Na rai yangu kwa serikali ni kwamba leo katika uzinduzi wa hii kampeni ya kurestore ekolojia ni kwamba serikali au wizara iweze kuangalia namna moja tu ambayo inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine, na namna yenyewe ni kwamba tuwatumie wanafunzi wanaopatikana katika vyuo vikuu na shule za sekondari na misingi, lakini sana tuweze kuwatumia vijana wenye taaluma za kimazingira waliokwisha tayari kusoma. Na kama sikosei, tangu mwaka 2014 nchi ya Tanzania mataasisi mbalimbali ziliamua kujikita katika kuzalisha wataalamu wa kimazingira na ambao mpaka sasa wapo mtaani na baadhi yao tayari wamekwisha kujishikiza katika sehemu mbalimbali. Lakini ombi langu ni kwamba katika kuhakikisha kampeni hii inakuwa ni ya ukweli na inatimilizika kwa asilimia kubwa, tuweze kuwatumia hawa vijana katika vikundi mbalimbali, tuweze kuwatumia vijana hawa katika hii kampeni kuhakikisha kila kitu kinakuwa kinatimilizika kwa namna moja nyingine, kwa maana ya kwamba wao wanauelewa na wanajua nini ambacho wanakifanya na wanafahamu mazingira nini. Jambo langu la mwisho kwa serikali ni kwamba sisi vijana ambao tunapatikana vyuo vikuu sasa ni ambao tunakuwa tunamalizia masomo yetu wa mwaka wa mwisho, kwa sababu huu mwaka ndo kampeni inaanza, waweze kutumia na sisi vizuri, waweze kufikisha malengo yao sawa sawa. Asanteni sana. Na sisi leo klabu yetu ya mazingira ya Chuo Kikuu cha Dodoma imeanza mwaka 2011 na imekuwa ikijikita kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha miti inapandwa katika maeneo yetu ya chuo na hata nje ya chuo. Kwa mfano, tunayo maeneo ya mfano yasiyopungua 4 ambayo tumepanda miti tayari na mingine ni mikubwa sasa inatumika tangu mwaka 2011. Tunalo eneo la Social Sciences, tunalo eneo la tiba, tunalo eneo la SNMS na eneo la elimu. Yote haya ni maeneo ya mifano ambayo tumekuwa tukiyatumia. Lakini mbali na hapo tumekuwa tukijihusisha katika kampeni ya Kijanisha Dodoma kwa muda mrefu. Almost tangu imeanza mpaka sasa tumekuwa tukishiriki katika matukio hayo ya Kijanisha Dodoma. Tukishirikiana na wadau kama WWF, tukishirikiana na wadau kama TFS na Vodacom Foundation. Na hata vile vile wizara inatufahamu vizuri na mchango wetu unaufahamu vizuri.
Kwa majina naitwa Pius Ntoe, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, pia vile vile ni kiongozi katika klabu ya mazingira endelevu Chuo Kikuu cha Dodoma. Hili jambo tumelipokea kwa mapana zaidi, hususa swala zima la kupambana na issue nzima ya mazingira inahitaji kila mmoja ahusike. Hivyo kwamba sisi kama wasomi tunahitaji tutoe elimu kwa kila mmoja mijini na vijijini, ili kila mmoja aweze kufahamu sasa hivi nchi ipo katika kampeni ya kupambana na swala zima la mazingira katika kurudi katika hali yake ya kawaida, ili katika kuboresha uchumi na afya kwa ujumla. Mimi kama msomi nitaanza na familia yangu, then marafiki, then nitatumia mitandao ya kijamii katika kushawishi hili swala. Natumaini tutafanikiwa kwa mapana zaidi. Kauli mbiu hii hapa ni thabiti pia. Ili ifanikiwe lazima serikali ije na sera nzuri ambazo zitahakikisha nishati zinapungua bei, ili mtu aepukane na matumizi mabaya ya mkaa au nishati ya kuni. Inabidi serikali ipunguze bei katika nishati ya umeme, ili kana kwamba shughuli zote za upishi za mwanga zitumie katika umeme. Hivyo tu ni swala la serikali kutengeneza bei rafiki katika familia ambazo ni maskini zaidi.
Nini ambacho unataka kuzungumzia sasa kabla maswali yetu?
Mimi ambacho napenda kuzungumzia, kwanza niseme nimefurahi sana, nimefurahi sana sana nchi kuona umuhimu wa mazingira. Hakuna nchi yote duniani ili iweze kujenga uchumi wake inahitaji kuimarisha mazingira yaliyo imara. Tukiimarisha mazingira yaliyo imara, tutakaribisha wawekezaji, tutakaribisha watu mbalimbali wenye chachu za maendeleo ya nchi hii.
Kwa majina naitwa Shadi Saidi Ngamilo, ni mwanachuo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni mjumbe kutokea kamati ya mazingira SCUDOM ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa asilimia kubwa tunaweza kusema kwamba tumefanikiwa sisi kama wajumbe na kamati na chama kizima cha SCUDOM, kwa sababu tumekuwa tukitekeleza miradi kadhaa ambayo inajihusisha na masuala mazima ya mazingira, hususan katika masuala mazima ya upandaji miti, lakini pia kampeni mbalimbali mashuleni, kufika kutoa elimu kwa baadhi ya mashule kwa wanafunzi ili kuweza kuwaongezea uelewa juu ya masuala mazima Ya mazingira. Lakini pia katika kushirikiana na hilo tumekuwa tukijaribu kutafuta mawazo mapya ya namna gani wanafunzi na vijana kwa ujumla wanaweza wakachangia katika kuongeza ile hali ya watu kuelewa mazingira kwa ujumla, namna gani ya kuyatunza, kuepukana na mbinu ambazo zinaharibu mazingira na kutengeneza mbinu mbadala ambazo zitasaidia kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi kama SCUDOM na wanachuo kwa ujumla tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kulionyesha hilo hasa kwa vitendo, lakini pia na kwa elimu zaidi.
Nishati mbadala ingekuwepo ndo labda huku wangepunguza nini, wangepunguza gharama ya hiyo nishati. Lakini teknolojia tulionao sisi nahisi inawagharimu sana kutengeneza hiyo nishati mbadala, ndio maana wakija kufanya nini kusell wanatumia nini bei kubwa. Ila pia hata katika kupita pita kwangu sio kwamba nishati mbadala zote zina bei juu, hapana. Kuna nishati mbadala ambayo nimeiona hapo ya mkaa mweupe, yani ina bei affordable, yani ni nzuri na bei yake ni ya chini. Vile vile kuna hawa Stamico yani bado bidhaa zao hazijaingia sokoni, lakini kwa nani yao wenyewe wanasema hizo bidhaa zitakuwa ni bei ya nini ya kawaida. Yeah.
Leo ni kilele cha siku ya mazingira duniani. Wewe kama msomi umejipanga vipi kwenda kuweza kutengeneza mazingira ambayo yanakuzunguka wewe na jamii nzima yawe katika standard?
Kwanza kabisa mimi ni msomi na ninasoma mazingira, nasoma Geography and Environmental Studies. Kwa hiyo mimi kama environmentalist, kitu cha kwanza nilichojiandaa, yani lazima nitakuwa mstari wa mbele mimi kama mimi kuprovide awareness, yani nitawaeducate watu jinsi gani katika utunzaji wa mazingira. Kitu nilichokisoma naenda kukiapply. Yeah, yani nitafanya hizo, ndo jitihada kubwa sana ambazo nimeziweka kwangu.